Akizungumza katika eneo bunge hilo kwa hafla ya kufungua madarasa na miradi mbalimbali katika wadi za Kimaeti na Bumula, alisema kuwa wananchi wamechoshwa na uchumi wa juu na vijana kuuawa kiholela wakitafuta haki yao kupitia maandamano.
Sisi baada ya hiyo miaka 1992 mpaka leo bado tuko na changamoto kwa demokrasia ya jamhuri hii yetu ya Kenya. Mimi nikiwa hapa Kibachenje nataka kumwomba Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Nataka Rais kukuomba, the gains we have made constitutionally, let's try and protect them. Hii maneno ya kuua watoto wetu kiholela holela ni mbaya. It is dangerous and it is bad for society.
Pia aliwashutumu viongozi wa Magharibi Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kwa kuzembea uongozini, jambo ambalo limeumiza eneo hili kiuchumi na pia kisiasa. Wamboka vilevile amewalaumu viongozi hao kwa kuuza viwanda muhimu eneo hili la Magharibi kama vile Nzoia na vinginevyo, huku akisema kuwa wakati wao wa kutoka kwa uongozi umefika.
Wakati sisi tunaona mnapeleka maendeleo Central, mnapeleka maendeleo kwa ndugu zetu wa Rift Valley, saa hii mnapeleka maendeleo hapa kwa ndugu zetu wa Nyanza. Na hapa kwetu ati wewe ukiwa na Weta na Musalia wanakuambia ground iko sawa, wanakudanganya. Wanakudanganya. Mheshimiwa Rais, ujipange, kama iko mapema ujipange. Mimi sina mali mingi kama ile wako nayo, lakini ile nawashindia ni roho ya kufanyia watu kazi, ni roho ya kujua hakuna haja kuchukua mali ya umma na mimi nanufaisha mimi na familia yangu. Wameuza kila kitu mpaka ya mwisho. Walikuwa wameuza airstrip hii ya Bungoma, walikuwa wamepatia muhindi mwingine anaitwa Rupa kutoka Eldoret. Tumeenda kotini tukasimamisha hiyo.
Wakuu wa elimu katika kata ndogo hizo wamepongeza kazi ya mbunge huyo ya kujenga madarasa ili kuboresha elimu na kuagiza wazazi kuwajibika kuhakikisha watoto wanasalia shuleni. Vilevile wamerai wazazi hao kuhakikisha watoto wa umri wa miezi 3 hadi miaka 14 wamepata chanjo inayoendelea.
Wamechanjwa? Haya, kama wamechanjwa vizuri, kama hawajachanjwa tafadhalini wazazi tupeleke watoto wetu kwa chanjo kuanzia 9 months up to 14 years. Chanjo ya against typhoid na ukambi ambayo ni measles na rubella.
Tumeona miradi ikipangwa na ikitekelezwa, na kama Education Office tunashukuru sana kwa mheshimiwa kuweka ajenda yake kwa education.
Kupitia kwa Mwenyezi Mungu na upendo ambao mheshimiwa wako nao kwa walimu na kwa watoto wetu na kwa masomo jumla hapa Kimaeti, ameweza kujengea walimu hilo jengo ambalo tunakuja kufungua siku ya leo.
Walimu wakuu wa shule hizo pia wamepongeza kazi hiyo kwa kuwa shule zao zilikuwa katika hali mbaya kwa idadi kubwa. Wanafunzi pia wamefurahi kuongezewa pesa ya kununua shamba ambazo zitaongeza viwanja vya kuchezea hasa katika mtaala huu wa CBC, jambo ambalo litawezesha wao kufaulu katika viwango vya michezo na elimu.
Shukrani sana kwa mheshimiwa, maana wakati nilikuja hapa mwaka wa 2019 hatukuwa na jengo lolote ambalo lilikuwa hapa la kufana, lakini kupitia kwa mheshimiwa tumepata hili jengo.
Wenyekiti wa shule hizo pia wakitoa sauti zao kutokana na kazi bora inayoendelea kwa shule zao na kusihi wazazi kufanya kazi karibu na walimu kuhakikisha wanao wako shuleni ili kuboresha matokeo ya shule.
Kwa nyuma yangu naliona, tunapoangalia upande ule mwingine ametuletea simenti mifuko 100. Naamini ya kwamba kama wazazi, kama representative wenu, wazazi wa Kibachenje, ninaomba ya kwamba tukaweze kuunganika mikono pamoja ili tukaweze kusaidia shule yetu, kusapoti shule yetu, tulete watoto hapa shuleni ili shule yetu ikaweze kunawiri katika elimu.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.